Na Mr. Ali Shamte, station master wa station yule hapa Kigoma, tuna ya kuzungumza ya kuweza kupata historia fupi ya kuhusiana na Kigoma mwisho wa reli, nini maana yake, tuweze kujua historia kwa ufupi. Mr. Ali Shamte, tuelezee.
Kigoma mwisho wa reli hii inatokana na mkoloni Mjerumani alipoanza ujenzi wa reli ya kati, Central Line, kutoka Dar es Salaam kuja Kigoma ili aweze kuconnect ziwa Tanganyika. Sababu Mjerumani ni mtu wa biashara, aligundua kuna rasilimali kubwa huko upande wa ziwa Tanganyika, hususan Kongo.
Yes.
Sasa akaanza ujenzi wa reli ili abebe huo mzigo wa rasilimali ambayo iko Kongo kutoka Dar es Salaam port kuja kupeleka Ulaya. Ilianza Dar es Salaam 1906 ujenzi wa reli taratibu, akaja mpaka Tabora akapiga kambi 1912. Tabora Mjerumani akakwama Urambo kidogo, na hatimaye 1914, 1914 akawa amefika Kigoma Ujiji.
Ndio.
Kigoma hapa akaishia hapa kwamba hana jinsi ya kwenda sehemu nyingine, ndio akawa mwisho wa reli yake 1914 kuishia Kigoma. Ndio ikawa mwisho, ikawa Kigoma mwisho wa reli ikawa ni hapa, hakuna jinsi nyingine ya reli kuendelea mbele.
Na kuhusiana na mwaka 1904,
94 haijaanza reli kujengwa bado.
kwa hiyo ilianza.
1906 kutoka Dar es Salaam kuja Kigoma. Kwa hiyo kilomita sio ni Dar es Salaam mpaka Kigoma kilomita 1251 upande taratibu wa njia za kireli.
Sawa, asante sana.
Ndio
Ah, nashukuru sana.
Mm.
Ya, ndiyo kwa maelezo ambayo nimeyapata kutoka kwa station master hapo kuhusiana na maana au historia fupi ya kuhusiana na Kigoma mwisho wa reli. Maelezo ambayo nimepata kwamba hapa ndo mwisho wenyewe wa reli, ndo ukomo wa reli wenyewe, yani hamna kwenda sehemu yoyote, hapo ndo mwisho wake. Ndo maana ya Kigoma mwisho wa reli, hapo ndo ukomo na reli inapoishia, hapa ndo mwisho. Yes, naam. Nikiripoti kutoka mkoa wa Kigoma mjini, kwa jina lingine maarufu wakipata Kigoma mwisho wa reli. Leo tumekuja kuweza kupata historia fupi ya kuhusiana na kwa nini Kigoma panaitwa Kigoma mwisho wa reli. Naam, kama vile ilivyoelezwa kwa Kigoma mwisho wa reli tumeweza kupata maana yake. Sina mengi, ni mimi huko nami Christian Shabani katika Chinga One Online TV. Usikose kabisa kufuatilia. Hatupoi, hatuboi.